Katika kaunti ya Kiambu walizua kioja baada ya kukataa kuuzika mwili wa mwanamume wanayedai alikuwa katili. Kwa mujibu wa wakazi wa Ndeiya, marehemu David Mumo mwenye umri wa miaka 47 alikuwa amemvamia babake Njau Muiruri mwenye umri wa miaka 85 ni wiradhi Jumapili iliyopita akajaribu kumuua akiwa mlevi, lakini kwa bahati mbaya akaangukia kisu alichokuwa nacho kikamdunga na akaaga dunia. Babake alijeruhiwa kwenye fujo hiyo, ila polisi wakamtia mbaroni kwa kumuhusisha na kifo cha mwanawe. Wakazi wanadai kuwa tabia za marehemu zilikuwa zimewachosha.
Baba yake. Juu inasikika kuwa kila wakati ye huwa anasema ataua baba yake, huwa anasema atachoma hata huku. Sasa matusi mingi. Sasa vile alitoka babake naye hakuwa tayari kwenda kumwattack, ndio ile kisu alikuwa naye, nafikiri ilikuwa ile harakati ya kunyang'anyana ile kisu. Sasa nafikiri ikamuingia kwa nini, kwa tumbo kimakosa.
Na tunataka hii baba yetu aashiriwe mara moja, kwa sababu hakuna makosa amefanya nini? Amefanya, na hatuna maneno ingine, na asitakiwe asipelekwe kotini.